Ni vikao vya bunge mjini Dodoma vinaendelea, ambapo hii leo mbunge wa jimbo la Bunda Mwita Getere akahitaji kupatiwa mwongozo kwa nini NECTA imesitisha kutangaza shule bora.
Hivi karibuni toka tarehe 28 Baraza la Taifa la Mitihani lilipotangaza matokeo ya form 4 au kidato cha 4, kumekuwa na minong'ono mingi sana kwa wananchi, au mingi sana. Naomba mwongozo wako kujua serikali imekuwa, baraza ilitangaza kwamba hawatatoa matokeo ya shule, kutangaza shule bora kwa maana 10 bora. Sasa minong'ono hiyo imekuwa ikinong'ona kwamba kutotangaza 10 bora au ya mwisho bora kutaleta matatizo mengi, lakini kutadhoofisha elimu ya nchi yetu hapa Tanzania.
Waziri mwenye dhamana ya elimu hapa nchini Profesa Adolf Mkenda akasema uamuzi huu utasaidia kuondoa utata ndani ya jamii kuhusu maendeleo ya utoaji wa elimu nchini. Akisha akatoa ufafanuzi zaidi kuhusu tofauti hizo.
Naomba nieleze kwamba takwimu zote ambazo zinahusu kutangaza shule gani imepata A nyingi zaidi, ipi imepata kidogo, ipi ya mwisho, ziko hadharani, sio siri. Baraza limejiondoa jukumu la kusema ni shule ipi bora, na nitaeleza ni kwa nini, lakini mtu mwingine yote akitaka kuangalia ataona ni shule ipi bora. Hazijafichwa takwimu hizo, tofauti na nchi nyingine.
Daily News Digital haikuishia hapa, ikatafuta wadau wa elimu ambao wengi wakapongeza hatua ya serikali.
Bora walikuwa wanazipa jana moyo sana kuliko shule zile ambazo walikuwa hazitangazi, walikuwa wanakosea sana. Maana kuna wale ambao wanafanya shule zile ambazo hazijulikani zile, walikuwa wanakata tamaa pia kwenye masomo, wanajiona kwamba hao wakiendelea kunini kusoma vile shule yao nini hawapi competition na zile shule kubwa. Mimi naona serikali imefanya jambo la maana sana kutoa lile competition za zile shule ambazo sema hizi ni shule bora, hizi sio shule bora.
Kimsingi ile kauli inatoa picha halisi ya tunataka nini katika elimu. Moja, kuhusiana na ile kauli, kimsingi wazazi wengi na jamii nzima au na serikali kwa ujumla, sasa hivi nchi nzima wote ni A driven. Mtoto asipopata A basi inaonekana kwamba huyu mtoto hana uwezo, hajui chochote. Lakini la pili, serikali ilikuwa inaingia kwenye matangazo ya kibiashara yasiyokuwa ya lazima kwa shule zetu, na hii imepelekea changamoto kubwa kwenye swala zima la ufaulu. Kwa sababu gani? Shule nyingi zimekuwa zikipambana kutafuta nafasi bora. Matokeo yake sasa shule zinafika pahala mpaka kuiba mitihani. Kwa hiyo ile competence tunayoitafuta kwamba mtoto apate maarifa, ujuzi na aweze kubadilisha tabia inakosekana. Tunakuwa tuna watoto ambao wana uwezo wa kukalili kuliko kupata maarifa ya kuwasaidia huko mbeleni. Hivyo basi mimi kwa kauli hii kwa kweli nampongeza waziri na serikali, lakini serikali pia ijitafakari. Imekuwa ikitoa
Ninapozungumzia matabaka, kuna shule za private, kuna shule za private, kuna shule za government. Pale ambapo wanaweka ushindani, sekta moja inaweza kujifikiria vibaya, mfano miundombinu, kijinsia, ndio.
Lakini ombi lao kubwa kwa serikali ni kuacha kutoa adhabu kwa shule ambazo hazijafanya.
matamko na adhabu kwa walimu ambao shule zao hazifanyi vizuri. Matokeo yake sasa, ili walimu waonekane wamefanya vizuri, ndo mwanzo wa kuiba mitihani.
Kwa kawaida Baraza la Mitihani Tanzania lilikuwa na jukumu la kutangaza shule bora sambamba na matokeo ya kitaifa, lakini sasa matangazo ya shule bora hayatatangazwa, bali ni kutangaza matokeo ya wafaulu na wasiofaulu. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.